Ngoma anaongea kuhusu, yani wasanii wasiongee kuhusu as in clubbing tu kila masaa, tingisha, sijui kila masaa kunywa, kila masaa spend.
Mm. You got a problem with that. You have a problem with why?
Ah, mi niko na problem with that. Juu mi nataka wasiongee kuhusu vitu conscious, unacheki?
But you don't do it. Why would it be a crime for other people?
No, it's not a crime, but okay, mimi line yangu mi nataka kuongea tu kuhusu vitu conscious, unacheki?
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Lakini wasee wananiambia huyu nini, atoka underground, hebu ongea kuhusu, hebu toa ngoma commercial. Wasee wananiambia hivyo, unacheki?
Uh-huh. Ngoma kutoka, but you still remain on the underground, but still go mainstream. You know, many people don't know that.
Yeah, mi niko mainstream, nishaitokea kwa magazeti nini na nini, nishaonekana kwa TV, lakini mi na yeah, niko underground, siwezi kataa.
Yeah. Uko underground yani. Anyway, yes, let's listen to Mziki wa Kisasa, and we're speaking to Sir Owi all the way kutoka Mombasani.
You already know.
This is the Underground with me, Bernard Okumu, 13 minutes past the hour.
Minaona mziki wa kisasa unafaa, tukielimika na kujibidisha, Kenya itakuwa ya manufaa. Eyo, minaona mziki wa kisasa unafaa, tukielimika na kujibidisha, Kenya itakuwa ya manufaa. Minaona mziki wa kisasa unafaa, unapaa, tumetoka chini ya maji tuko juu ya anga. Minaona tukiwa na upendo na mwelekeo, kuzitupa mbali malumbano, itajulikana wazi udhaifu, utengano, umoja ni nguvu, karibiano, toka jadi hadi usoni, tuko mbioni, mziki wa kisasa tunaisifu, kavile kijiji anachoilinda chifu, jina zetu zinamulika, zinawaka kama taa, ndio maana tunazika mataa, akili za wapenda mziki hapa Kenya. Mziki ni dawa ya roho, shida na ubongo hutoa hata usongo. Mimi naona ka uongo, si walinieleza mkono mtupu haulambwi, mbona wangu umejaa ulimi siuoni hata wake ncha, mfuko wangu haujatoboka ila kuwa tupu imechoka, lakini najua tutazapata na kwa upendo wa Maulana, kando yangu vijakazi, mziki jinawiri kama kazi. Mimi naona mziki wa kisasa unafaa, tukielimika na kujibidisha, Kenya itakuwa ya manufaa. Eyo, mimi naona mziki wa kisasa unafaa, tukielimika na kujibidisha, Kenya itakuwa ya manufaa. Mziki huu utaleta manufaa tukitaja ya kufaa, hasa tutakapozungumzia maswala ya kufunza, ya kutunza, ya kukuza nchi kijamii na kiuchumi na kisiasa. Inatupasa sisi kizazi kipya kuimba mapya, kwa mfano tena kwa mabano, kugusia kilimo si eti kwa kipimo. Pia tutaje viwanda, labda ya kuunda mabanda, labda ya kuunda magari kutumia kwa safari, ndipo jangwa na bahari litaunganishwa na barabara, maendeleo itakuwa sawa sawa. Tusifu mchini na pia kule bara, maumbile tusisahau tukudara, hapo ndipo wanasiasa wataacha kutuasa, na mziki wa kisasa utaanza tukupaa, utaanza kulipa, utaanza tukupaa, utaanza kulipa, yeah. Utaanza tukupaa, kulipa. Mimi naona mziki wa kisasa unafaa, tukielimika.
Sai juu sai sai ndio tunapumua, huwezi jua vile kesho itakuwa. Biashara fungua, land nunua, juu huwezi jua vile kesho itakuwa. Kila kitu unaweza fanya fanya sai sai juu sai sai ndio tunapumua, huwezi jua vile kesho itakuwa.
Kesho itakuwa juu sahii ndo tunapumua.
Juu sai sai ndio tunapumua.
Yeah.
Uliangukia ukadimbua doo zote, sahii unaitisha za kutoa lock, ukiambia maboys wadogo vile ulikuwa mdogo ulikuwa ukichafua, ukisema heri ungejua pesa maua. Niko na huyu best yangu kila lile kimpita kwa njia anadai kuivua, sahii tunamtoa nje amekata mbaya kaujajua.
Asikia hiyo?
Akili ndogo huongea kuhusu vile jana ilikuwa, kesho leo itakuwa jana. Si tuko best tunachana, usiwadharau hawana ni information wanagather, vile unaishi na watu jo inamata. Kesho kile ulitoa leo ndio utapata. Prison warder najua pia yeye ni mfungwa wa kawa. Sahi ya kujirada au kujimada, kama una feeling we ni bad man, keep it to yourself.
Ati prison warden anajua yeye ni mfungwa wa kawa.
Kuna wengine wanasafa, kani deni lipa sahi, usiongee kesho.
Ha?
Hatupiganangi na mapilo ka obsessions. Nini kwa wale wase Biashara fungua, land nunua, fanya sahi sahi, juwezi jua vile kesho itakuwa. Kitu unaweza fanya, fanya sahi sahi, juu sahi sahi ndio tunapumua, huwezi jua vile kesho itakuwa. Biashara fungua, land nunua, juwezi jua vile kesho itakuwa. Kila kitu unaweza fanya, fanya sahi sahi, juu sahi sahi ndio tunapumua, huwezi jua vile kesho itakuwa.
Yeah. Yeah.
Juu sahi sahi ndio tunapumua.
Uh-huh.
Sahi sahi naishi na vichwa vibovu, wafinya vito.